Mbele zako mara tena ili kuleta somo fupi ambalo linasema kanuni za Mungu katika uteuzi wake. Kanuni za Mungu katika uteuzi wake. Kabla ya kuendelea na somo hili mpendwa, nataka ujue kwamba kwa majina naitwa Amisi Mudimbe, ni mwinjilisti ambaye natangaza Injili kupitia nyimbo. Ninazo nyimbo nyingi ambazo ziko kwenye channels tofauti tofauti. Ukienda kwenye account channel YouTube ya mtumishi wa Bwana ambaye anapatikana Marekani katika state ya Iowa, mtumishi Saint Stephanie, pale kuna nyimbo ambazo utazikuta ambazo nimeziimba. Ukiandika tu Saint Stephanie au ukitafuta kwa jina langu binafsi Amisi Mudimbe utazipata kwenye hiyo channel YouTube, lakini pia utaweza kutupata kwenye channel yetu binafsi ambayo inakwenda kwa jina la Amisi Mudimbe Officiel. Tuna vipindi vya mafundisho pia vinapatikana kwenye hii channel yetu, na hivyo tunaweza tukaendelea sana ukitufuatilia kwa kila siku ya Jumapili, itapendeza sana. Mungu akubariki na uendelee kutufuatilia katika vipindi vyote ambavyo tunakuwa navyo. Kama nilivyosema kwamba siku ya leo somo letu ni somo la kiuongozi katika Biblia ambalo linasema kanuni za Mungu katika uteuzi wake. Kanuni za Mungu katika uteuzi wake. Kabla ya kuendelea, nitakwenda kusoma Biblia katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura yake ya 9 mstari wake wa 10 hadi 15. Tusome. Huko Dameski alikuwepo mwanafunzi mmoja jina lake Anania. Bwana alimwita katika maono, Anania. Akajibu, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, ondoka uende katika barabara iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu kutoka Tarso, jina lake Sauli, kwa maana wakati huu anaomba. Katika maono amemwona mtu aitwaye Anania akija na kuweka mikono juu yake ili apate kuona tena. Mstari ule wa 13 unasema, Anania akajibu, Bwana, nimesikia kutoka kwa watu wengi habari nyingi kuhusu mtu huyu na madhara yote aliyowatendea watakatifu wako huko Yerusalemu. 14. Naye amekuja hapa Dameski akiwa na mamlaka kutoka kwa viongozi wa makuhani ili awakamate wote wanaotaja jina lako. 15 na mwisho. Lakini Bwana akamwambia Anania, nenda, mtu huyu ni chombo changu kiteule nilichokichagua apate kulichukua jina langu kwa watu wa mataifa na wafalme wao na mbele ya watu wa Israeli. Amina. Tumesema ya kwamba somo letu ni kanuni za Mungu katika uteuzi wake. Kabla ya kuendelea, acha tuombe Mungu. Baba mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu mkamilifu, Mungu uliyeenea mahali pote, Mungu usiyeshindwa na lolote. Tazama, nimesimama katika madhabahu haya ili kuja kuleta neno lako kwa watu wako. Ninakukabidhi yote, ninaomba wewe mwenyewe uwe spika katikati yangu, niweze kunena yaliyo yako, niweze kutoa sauti kwa kile ambacho umekiweka kwangu ili kuwaponya watu wako. Neema yako iendelee kuonekana katika huduma hii. Tazama baba huyu, tazama mama huyu anayetusikiliza, wewe mwenyewe uweze kusema naye ili uweze kujua kile ambacho kimemsumbua na uweze kujua yaliyo makusudi yako kwake. Kwa jina la Yesu, amen. Katika kanuni za Mungu kuwateua watu wake, Mungu kabla ya kuita na kuteua, Mungu kabla ya kumuita mtu na kuteua, yeye huchagua na kutenga, baadaye anaita na kuteua. Watumishi wa Mungu wanapoitwa huwa hawajui lolote kuhusu yaliyo mbele yao, majaribu na baraka. Unapoitwa huwezi kutambua kwamba mbele yako kuna nini. Yawezekana kuna majaribu, lakini pia kuna baraka. Lakini wanapoitwa wanaweza kujua hayo Mungu anapowafunulia, kama alivyomfunulia Paulo kupitia mwanafunzi Anania. Ndio maana tumekwenda kusoma katika ile Matendo ya Mitume sura ile ya 9 na mstari wa 10 hadi 15. Jinsi gani Mungu alimfunulia Anania kwa habari za Paulo alipokuwa njiani kwenda Dameski ili kuangamiza watu wa Mungu. Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa ni Myahudi ambaye alikuwa mshika dini sana wa Kiyahudi, na alikuwa Myahudi wa itikadi kali ambaye hakutaka kusikiliza watu ambao walisimama kulitangaza jina la Yesu Kristo. Hivyo alipokuwa njiani kuelekea Dameski alikutana na Mungu. Na alipokutana na Mungu, Mungu alimpa upofu. Ule upofu ulikuwa upofu wa kutaka kumkabidhi kwa mtu ambaye atakayemwombea ili aweze kumkamilisha kuwa chombo kiteule kwa Bwana. Na unaona hiyo ni mbinu, ni kanuni mojawapo katika kanuni za Mungu kumteua mtu. Kanuni za Mungu katika kuteua kwake zinatokana na kusudi lake. Zinatokana na kusudi lake yeye Mungu, na si kwa mtu mwingine. Zinatokana na kanuni zake au kusudi lake yeye Mungu. Yeye huteua kama atakavyo na si kama mwanadamu apendavyo. Yeye Mungu anapoteua si kwa ombi la muhitaji, ni yeye mwenyewe ndiye anateua watu wake, si kwa kusukumwa na mtu anapoteua. Mungu hawezi kusukumwa na mwanadamu katika uteuzi wake, bali kwa hiari yake mwenyewe. Mungu huteua kwa hiari yake mwenyewe. Yeye huteua wale aliowajua tangu asili. Mungu huwateua aliowachagua tangu asili. Lakini pia Mungu huteua wale aliowaita mwenyewe. Wale aliowaita mwenyewe. Yeye huteua wale anaowaona kuwa wanafaa, hata kama wanadamu watawaona tofauti. Yawezekana watu wanaweza wakakuona tofauti, lakini ikiwa umeteuliwa na Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, ndilo unalotakiwa kulifanya unapofanya kazi ya Mungu. Yeye Mungu huteua wale aliowaona kuwa ni waaminifu hata kufa. Kisoma ile Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 12, utakwenda kuona kwamba yeye huteua wale aliowaona kuwa waaminifu hata kufa. Na hii inasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Unapokuwa mwaminifu, Mungu atakuinua.